Karibuni kwenye Swahili Dishes Podcast.
Tulisema new year, new gear.
You stress us, we are here, we are there.
We disappear. We are everywhere.
Hello, mimi naitwa Faiza.
Mimi naitwa Mkamburi na hii ni Swahili Dishes Podcast.
Ah, hey, niambie, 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 Shosti.
Yes. Nambire wewe.
It's been a while.
It's been a while. Yaani nasikia nimechoka. So hata siku moja uninunulie soda jamani kwa hii pod jamani Faiza.
Ah, nitakununulia soda, taka kisoda tu.
Tukiongea angalau ninywe.
Si kijuisi. Ah, nakwambia koo ikauka na nasikia.
What's happening?
Koo imekauka hiyo, hata kununulia soda usijali.
Aya.
Next episode lazima nikupambe.
Ay. Lazima unipambe. Haya.
Ushasikia eh?
Please mark those words. Mchukue kalamu momaki. Huyu anasema next episode yanunulia soda.
Haya. Soda, wanywa soda gani?
Wait.
Ngoja.
First of all, mambo ya soda ni yote kando.
Ah! Eh?
We need to tell them tumekuwa nominated kwenye People's Choice Awards kama podcast of the year.
Woo!
Jamani, na hii ni kwa ajili yako wewe.
Mtazamaji, twakushukuru kwa aliyeshare, aliyekomenti, aliyotazama video zetu, aliyosikiza, nyote asante sana.
MVPs, baby, you're the MVPs.
Nakwambia, podcast of the year. We are here, we are there.
We are everywhere. Kwa hiyo kama hii episode tutakuwa tunaichomoa kama bado voting haijaisha.
Haijaisha eh.
Tutafanya nini? Tuweke linki wapi?
Tutawekea linki wapi jamani? Hapo kwenye description.
Wapendwa wetu, kwenye description.
Kama uko YouTube iko kwenye description. Kama watufuatilia kwenye mitandao tutaweka link in bio. Nenda bonyeza, tia dole pale. Sema podcast of the year inaenda kwa Swahili Dishes Podcast.
Shabash.
Hey, haya.
Tuanze kazi.
Mada ya leo. Mada ya leo ni in-law etiquette.
All right.
Yaani kuna njia zinaitwa mikakati ama inaitwa nini?
Ni yeah, not ni mikakati ya yani okay, yeah, tuseme tu ma procedure yale.
Proceed, SOP. Yani ukiwa kwenye ukienda kumvisit mavya katika mahusiano ya mavya, bavya, mashemeji, mawifi, lakini hii ni kwa ma in-law wote, mavya, bavya, wifi, wakwe, mashemeji wote, hao wote.
Wakwe, watu wa wakwe. Wote wale ni wakwe.
Yaani wewe kama umeolewa katika ile familia wafaa kujibeba kivipi? Ushasikia kuna vitu huwezi kufanya kama umezoea mambo mengine kwenu huwezi kuyaleta kwenye nyumba za wenyewe.
Kwa nini?
Kuna watu wajua au kulelewa hivyo, waenda waanza kumpiga busu yule father in law, alafu ndio kwa kesi mavya yakwambia haya
Sikiza, tulisema haya ni mambo ya maskini. Kama umeolewa kwenye familia za kitajiri hizi mabusu kwani nini?
jamani,
Kwani busu shilingi ngapi?
kama ma-in-law mwanyali kizingo unapiga unatia mamunju
Haya hata la domo. Hello daddy.
Mate pia unasema
Bas. Mate hapo tumeenda sana lakini hiyo ya mwa mwa mwa. Oh daddy, you're glowing.
nakwambia ma compliment, unaweza kuvaa vibikini kule kwenye ma estate, kwenye ma compound, lakini kama we ni mtu wa kitongojini, umetoka kule Zariguta mwanangu Mazera, umeenda kule Kwale Msambweni, tafadhali mambo mengine usifa kabla iwe kesi.
Yeah. Yes. Haya.
Haya, tuna maswali kadhaa hapa kwenye hii topic yetu leo ni Q&A.
Tuingie.
Namba moja, number 1. Is it okay to hug your father-in-law?
Of course. Tatizo liko wapi?
Sasa
Tatizo liko kwa mfano kama mimi nimeolewa pale na yule ni mke wangu, ule ni bavia. Ha? Mimi na bavia yangu we need to be free, flexible kabisa. Nikiingia pale, hello daddy.
Mijititi yote yani asiriga pale kwenye kifua chake unamwambia hey, daddy.
Sasa mambo ya kusirinya mijititi hapo hatufanya. Tusirinyi titi.
Anambia hello daddy.
Ni hapa. No, no, no. That one no.
Babako hata babako mwenyewe umfanyie.
That one no. Sisemi tusirinye matiti. Mimi nasema tu hello daddy, how are you?
Mara huo mkono kwenye jitako lako au utafanya nini?
Bas. Kwani huyo father-in-law naye amekosa adabu vipi?
Kuna wengine wakosa adabu kwanza hao ambao wasema wanyali na kizingo.
Wanyali kizingo.
Hao wa vipingo nyali kizingo.
So you would not hug your father-in-law?
Be careful. Mimi sasa nategemea na mahusiano. Nategemea pia wao wenyewe Huwa wana interact kivipi kwenye ile nyumba. Wajua watoto wao waweza kuwa I hug my dad, I hug my mom, my brothers, hiyo kupigana mamunju. Lakini lazima uangalie kwanza kabla uanze. Lakini mahusiano yao yawe ya karibu ya karibu, mara umeshika titi limeingia. Mimi sidhani naweza kufanya.
So you're not hugging your father-in-law?
Shikamoo, marahaba, salamu aleikum, waalaikum salam, mambo yaishi hapo.
Ya mdomo.
Kwanza kwenye dini wanasema hufai kufanya mambo yale kama huyo mtu yuweza kukuoa. Ushaelewa? Brother yake yuweza kukuoa, uncle yake yuweza kukuoa.
Nyinanyi munzidi, brother yake yokuoa vipi?
Baba yuweza kukuoa.
Ah, munzidi.
Kuna possibility kama hamngekuwa kuhusiana, yani ni wakwe zako, yule baba ungepatana naye aseme ataka mke wa pili, unafanya nini?
Emu, si nimeolewa.
Utafanya nini? Utafanya nini?
Si nimeolewa pale yule father in law wangu sasa tunahusiana vipi?
Yule baba akifa, yule baba, yule mume wako akifa, baba aweza sema mimi namtaka yule.
Nalo.
Haya basi, haya. Question number 2. How deep is your relationship supposed to be with your sister-in-law?
Faza.
Yani mahusiano kati ya wewe na wifi yafaa yafike kiwango gani? Wewe unaonaje? Like, ya
Mi naona wifi mnafaa muwe marafiki.
Marafiki.
Tuwe maswahiba.
Ehe.
Yani, and it should be very intentional kwamba tunapanga. Leo Faiza, nataka twende Giraffe Center.
Ehe.
Nataka twende beach, nataka twende Sheli, nataka tushikane twende Zanzibar.
Ehe.
Tunapanga kwa sababu ule ni uhusiano na stranger. Sasa utapata na pia kuwe na boundaries. Kwa hiyo tunaheshimiana. Utapata wale ambao wako na ukaribu na wifi zao, wifi anakuwa rafiki hata wakati pengine kumetokea moto ama purukushani fulani pale kwenye familia, wifi manake ni rafiki yako, atakutetea. Kwa hivyo ule uadui ambao watu wanasema kwamba mawifi, mi wifi ananisinya, sijui wifi ya nini, sipendi hivyo vitu. We should be intentional. Wifi tushikane, tuwe marafiki na tupendane.
Ni kweli.
Yeah.
Ni kweli, kwa sababu pia watoto wako yule ni anti.
Anti yao.
Lazima kuwe na uhusiano, mahusiano yawe mazuri, yani muwe marafiki, mweza panga vitu pamoja, mweza saidiana, vitu kama hivyo. Lakini ikiingia ile undani kabisa, mkikosana, wewe ushaenda pale kwa wifi. Kuna hizo boundaries ulizosema, kwa sababu most of the time huwa ni hiyo. Nakosana na ndugu yako,
Waenda seti kule.
Kwa sababu wajua pia mwisho wa siku yule wifi na ni dadake, kabla wewe ni yeye.
Dada, ni dada na ndugu wale.
Ushasikia?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo urafiki ifike tu hapo. Ile we have a good relationship bas.
Lakini kuna la tena pia tusizoeane ati ile sana. Sasa tumepitiliza inakuwa wewe
Yaani mpaka mko WhatsApp pamoja kila siku mwapigiana, mwatumiana ma message, sijui oh, mkienda harusini lazima mvae matching, sijui oh, sijui mfanye vitu pamoja, mwenda sokoni pamoja, mwala pamoja, mwapika kila kitu pamoja.
No.
Tafadhali.
Tutakosana. Ikifika mahali tumeanza kukoseana heshima.
Bas.
Yeah.
Haya. Swali la tatu, is it okay for a man to have a sleepover at his in-laws? Yaani we mume wako aende kwenu kulala. Aseme ifika late, mweza lala pale ndani. Is it okay?
Nyumbani kwa mamangu na babangu.
Kwa mamako na baba. Kwa nini? Kwa nini? Why?
We.
Kwa nini?
Nikome.
Si ni kitanda tu basi usiku mmoja.
Nikome. We. We, Suleiman. Suleiman. Kama nakuona. Wewe Hasani. Wewe Ali. Wewe Mwandaviro. Wafanya nini nyumbani kwetu?
Mwanaviro. That was very specific, mwanangu. Mwanaviro.
Wafanya nini? Mbona nimetaja kina Suleiman kina Ali but sijasema specific.
Oh, Mwanaviro, the last time I had that. Anyway, continue.
No, that's wrong. Hata kama tumechelewa kiasi gani, mwanamume mwenye heshima zake hapaswi kulala kwa wakwe zake. Wewe tafuta visenti vyako, nenda kwa B&B, nenda kwa hoteli, tena umchukue mke wako. Pia mimi huniachi pale.
Sasa si watu hupewa bedroom pamoja mkalala, si mmeoana jamani, shida iko wapi?
Sitaki. Aya, ikitokea minyegenyege yangu impanda siku hiyo.
Nyege basi si mwafunga midomo. Kwani lazima kila mtu mwalika?
Tuchire nyumba ya mzazi? Sitaki.
Kuchira hiyo haifanyiki, kuchira ni na uongo.
Sitaki.
Uongo. Hiyo mweza lala. Kwanza ile siku Nyege zako wewe haziwezi kungoja 12 hours mulale mwasubuhi mwende zenu kwenu.
Tafuta hotel. Wewe saa zingine ndio mambo yamewaka moto.
Ah, we nawe.
Nyege zimetaradadi ziko tu hivi. Alafu sasa hivyo ati
Ii, basi za taradadi kwa sababu na babako na mamako kwenye ile next room.
ndo nasema sitaki hivyo vitu.
Ah, ah. Hizi nyege zako very specific za ngoja ile siku umeenda kwa mamako na babako ndo za kunini kulipuka.
Sitaki hivyo vitu. Kwa hiyo mimi tukifika hata sijui tumefika saa 8.
Ah. Eh.
Oh, si mlale, hatulali.
Wenyewe labda ishi reserve.
Shauri yao ni reserve yao. Kwani
Ah, sasa mwatoka ya BNB mwatoa wapi reserve?
we will drive mpaka tupate BNB ama hoteli.
Mafuta yankwisha.
Mafuta yanakuishaje? Huu upuzi sifanyi.
Eh, mafuta yanakushaje lakini nyege nazo za ingiaje hapo kwenye Ah.
Walai, we're not sleeping at my mom and dad's house. Yule mme wangu nyege kunyegezana, sisi tumeoana na tuna haki ya kutiana. Sitaki kutiwa kwenye nyumba ya mama na baba yangu.
Da. Eh, nawe lala tu.
Thank you, period.
Aya basi separate rooms.
Sitaki. Mimi nimeishi peke yangu nikiwa single, eh?
Eh, eh.
Sina mwanamume wangu amenioa, nalala peke yangu.
Eh. Ehe.
Tena leo niolewe ati separate rooms za nini? Nitamfuata huko huko.
Basi usiku mmoja ndugu we.
Baby.
Ah, una lako wewe.
Sifanyi.
Hizi
Tena pia sikiza, mwanamume ukilala kwa wakwe unadharauliwa. Kuna aspect fulani utaonekana kimila.
Kimila yani.
Watasema, unaye mwanamume gani? Ushaona wanaume, mwanamume akiamba, hey, hey, tena alulali, asema, ah, siwezi kulala. Ashaamka, huyu anatoka.
Ana shughuli zake.
Lakini wewe ukiwa tu bwege, hati umelala. Wewe uko hapo mpaka uweka
Unaandaliwa asubuhi, mgongewa, mwapewa maji.
ungolo za magulu hapo. Wa watch TV kwa nyumba ya mother-in-law.
Basi si kwa mavyaa ndugu, kuna shida gani?
Jiheshimu we.
Mwangalia TV ami ndeza lala kama rumu iko iko.
We kwa hivyo.
Hizo nyege za kungoja mwanangu. 12 hours.
Okay, apart from nyege, toa nyege.
Eh, mi sina shida. Ama iweza baki kwenye ile room kama ni chakula ama yataka kuoga. Saa ile watu wamelala, namletea chakula chake, nenda ukaoge. Basi shida iko wapi?
That's a weak man.
12 hours mwanangu, 12 hours.
That is a weak man.
You can sleep at my parents' house. In fact, you can sleep in my old bedroom. Pale nilikuwa nalala kitambo kabla sijaolewa.
It's a weak man. Mimi hata nikipata mwanamume alafu akiuliza na mamangu ati sijui lala hapa na akubali.
Eh, mtachana.
Grounds for divorce.
Nawe kwenda basi siku kimoja.
Hiyo nitamwandikia kwa kitabu alafu akisema kitu namwambia wase wanaambia nini wewe unalala kwa mamangu. Natumika kama kisuto.
Oh, una lako. Oh, una lako. Ulikuwa na issue before hiyo nini sleepover. Haya.
Wanaambia nini wewe ndio lala kwa mamangu, jiheshimu nyoo vile mwangalie.
Angalia, ona.
Endelea.
Huyu alikuwa tu yotaka hiyo divorce. Haya.
Tembeza kisuto.
Should you sleep in the same bed when visiting your in-laws? Kwake unaweza lala sasa. Kwao yani.
O kwao.
Eh.
Should we sleep in the same bed? Tuko kwao.
Eh, eh, kwa mavyaa kule kwa wakwe.
Wakwe zao lazima waelewe. Wakwe,
Wewe amua bana.
mavya lazima waelewe kwamba wako na mwanamume ndume.
Amua. Ehe.
Kwa hiyo mimi silali kwingine.
Wapiga kelele yani usiku mzima.
Tena kabisa, yani ile mpaka waseme, na mtoto wetu kweli tuna mwanamume hapa.
Nakwambia. Eh?
Nalala naye na simwachi.
Mbegu hiyo.
Tukifika hivi mimi nyuma na vibagi. Twalala wapi?
Kwanza ikizidi wanampatia kikoyo, wewe unamshikashika, unamshikashika matako. Mbele ya mavyara basi. Afya mali yangu hiyo. Mwenye mali mimi sasa. Ushasikia?
Hizi laana hizi.
Halo.
Hizi laana.
Sio waweza. Eh? Kwa hivyo una limit.
Like, I would want that. Mi ningetaka hiyo. Hata sijui nasema, oh, sijui lala, kalala na dada zake. Dada wa nini? Kwani ndo amenioa?
Dada nini? Ikizidi pale mwangalia TV, kitu fani cha mwacheza cheza, ikija clip fani pale mwamtekerenya, mwacheka cheka nyinyi.
Wacheza cheza. Kikono kishaanguka kwa pumbu. Baby.
Ambia haya.
Baby, this is so funny.
So yes, nalala naye rumu moja moja moja.
Ah, wewe.
Hao dada zake wajipange. Silali kwingine mimi.
We kweli. Haya sawa.
Adabu hizo sina na tumeoana.
We, alafu sasa nguo utavaa dera ama utavaa ki lingerie kipanti?
Lingerie panti mbele ya wakwe.
Oh, sasa limit yako hapo ndo limit.
Hapo sasa ndawaheshimu, siwezi mambo yale siwezi.
Okay.
Nitakuwa tu nitajistiri, lakini tukifika kule it's show time baby, you know? Yeah, kama tuko faraga.
Kitanda kile una kwinya
Kwiki, kwiki, vile vya spring.
kwinya kwinya kwinya. Mandugu wanahesabu tu kule kwinya kwinya, sema ndugu kweli.
Tempo inaendelea hivi pale. Kwaka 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 kwaka. Alafu boom. Shanyamaza. Asubuhi unaamka unawapa shikamo zao, mambo marhaba, mlala salama, shikamo wazima. Bas.
Umemshika kiuno yule nini?
Yeah. Baby, baby. Ngoja nikukandie mko kike maji nikukande maanake jana ulikesha.
Shutu.
Halo.
Haya basi.
Karibuni kwenye Darubini Duniani.
Duniani.
Leo nani ameingia kwenye Darubini?
Leo kwenye kidarubini chetu tuna Baki Beauty. Unavyoona hapa wametutumia package hapa. Skincare products, they are new in town. Ukienda pale Instagram ukitype Baki Beauty utaangalia wana products tofauti tofauti za skincare, za nywele. Kwa hivyo kama una shida yoyote ama kama unataka kumaintain ile glow, tafuta Baki Beauty.
Okay, let's open it.
Ushasikia? Open the package, open.
Wrap it.
Let's see what they have for us siku ya leo.
Woo.
Fungua fungua vikaratasi jamani. Jamani.
There are cards here. Moja imeandikwa Mkamburi. Yako lazima iwe hapa ndani. Sababu iko wapi?
Hii hapa.
Okay, good. Sawa.
Hii inaitwa Faiza
I say hello, Mkamburi Chigogo. Welcome to Baki Beauty, the Baki community.
Community.
Nzuri. Dang, you fine. Actually, hii product range ambayo tuko nayo ni Dang, you fine. Okay? So it's a whole product range. Alafu wametukaribisha kwa the Black Beauty Revolution. Na wamesema they especially cannot wait for us to try the Botox in a bottle. Dangs ageless collagen and hydrating serum with ceramides. Aya.
Mimi nataka hiyo Botox in a bottle. Si ndio hii?
Hiyo hapo? Nafikiri hiyo hapo.
Dang Ageless Collagen and Hydrating Serum with Ceramides. Hebu tufungue hapa ndani.
Nzuri.
Unajua skincare products kwangu mimi sensitive skin bwana.
Very sensitive. Na sote tunakuwaga la chudusi.
Very dry. Na shida ya acne prone.
Yeah, we have acne prone skin, so.
Hebu nisikie. I love the consistency. Yani iko thick vizuri, yamaanisha very hydrating.
Does it have scent?
Haina harufu yoyote, yani iko very clean.
Let me smell. All right.
Safi kabisa.
So hii ni ya kupaka kwenye uso. Na wamesema suitable for all skin types. Okay.
Package yake ndo hii kama unavyoona, na hiki kijichupa.
By the way, it doesn't have a scent. Alafu this is how it's packaged. Alafu ukiona kitu iko na dropper hivi, inakuwa ni nzuri. Let's see.
Hebu paka paka hapo tuone.
What is the consistency? You want some?
Kidogo.
I don't. Sorry, ngoja.
Dang.
Lazima tuiweke polepole kwa sababu tunapaka kwenye uso.
Dang. Kidogo hiyo tu.
Iko sawa? Very moisturizing mwanangu.
Ngoja, very moisturizing one. Si mimi nilikuwa na expect ita absorb kwanza, lakini naona bado ina kama maji maji yanakaa kwanza before absorption mwanangu.
It's not, it does not dry out fast.
I like this.
Unajua ile unapaka alafu immediately ishavuta.
Nilikuwa si expect mimi. Hebu ngoja.
Nzuri. Paka kama bado ina maji.
Naipaka saa ngapi hii? Ijaandikwa. Use morning and night.
Ah, asante.
Ndio hivyo. Alafu ingredients kwanza za kwanza mbili ni water and glycerin, which is very good.
And you can tell. You can tell ukipaka.
Vile inavyoingia kwenye ngozi. Haya.
Smooth.
Smooth mwakwambia.
Alright. Next nzuri.
Next.
Next kuna hii grapeseed oil spa haven fragrance. Let's see, it comes in this kind of bottle. There we go.
Hebu fungua fungua. Nusa basi tusikie harufu.
Ngoja, sinataka niweke hapa ndo ninuse.
Oh.
Mkia.
Mbona nisikie?
Mkia sana. It smells really nice.
Ngoja.
Hii hata haitaki, hata nimeweka nyingi, haitaki nyingi.
Hii ngoja nitaipaka usoni, sijui sijapaka kwenye shingo, sijapaka makeup.
Kidogo tu. Hata kwa shingo.
Unajua aging skin, skin care routine pia usisahau shingo mwanangu.
You must apply it up. Usipake chini, unapaka kama unaenda juu hivyo.
Oh, hivi. Una massage kidogo. He, na hapa kuna hii Done Ageless jojoba, wengine wanasema jojoba.
Nzuri. Smells nice. Damn. Is it?
Oil.
Waswahili tutasema jojoba.
Jojoba mwanangu, vipi wewe?
Oh.
Hebu nayasema ni exotic fruits fragrance.
Okay. Niingie hapo.
Yani very mild smell, yani kwa mbali unasikia kijiharufu. Ngoja. Shine wenyewe.
Ni duchu hapo. Ah, hii imetosha, imetosha.
Imetosha.
Usiweke nyingi kama ile last time.
Hebu pake huku sasa.
Nasikia inanukia kama oud, kama marashi.
Sijui kama nipake huku kwenye makapo. Pia unajua multipurpose skin care hii yaweza paka anywhere, very sensitive places. I like. Nzuri kweli.
Inanukia. Kweli it smells really nice. Inanuka kama mpaka kiarashi.
Tutaanza kuzitumia hizi tuwapatie review. Tukitoa makeup tutafanya video nyingine bila makeup muone.
Nzuri. Oh. Yeah. Finally nafikiri kwa hii nini?
Anatuletea kendo.
Lemongrass highly scented candle.
Lemongrass Kiswahili inaitwaje?
Kendali. Lemongrass, mimi sijui ni mshumaa.
Mshumaa, mchaichai.
Mchaichai, hizo vyote hivyo.
Hebu washa. Wapi kiribiti? Kiberiti, kiribiti.
Mwanzo nusa, nukia iko very mild tena bado hai irritate.
Hebu nisikie. Huu kamba ametujua bwana. I like mild things.
Ametujulia mambo yetu. Mambo ndo kama haya.
Mambo ni kama hayo.
Mwanangu.
Mambo ya Baki Beauty mwanangu.
Hapo.
Watembelee pale Instagram Baki Beauty, na pia wametupatia code. Ushasikia? Baki Beauty ukienda pale kununua products zako pale kwenye website uandike SDP, yani Swahili Dishes Podcast, lakini SDP 500 ndio code yako, utapata shilingi 500 off your purchase. Baki Beauty, usisahau bwana.
Wanasemaje wenyewe? Baki Beauty, empowering black beauty.
Black Beauty. Haya, swali next.
Soma swali next bana, tusonge. Soma next tusonge.
Haya. Should you involve your in-laws in your beef? Yani mkikosana pale unaanza kupiga masimu unamwambia mtoto wako hivi na hivi na hivi nilimuona kule nje na wanawake wengine sijui nini nini. Ama dadake wifi yani.
Ama ndugu.
Should you involve ndugu yake first born wao labda na mkubwa wake wampigia amwambia sasa nisaidie kutatua.
Tatua. Naona iko tricky, inategemea ni nini? Kwa sababu kuna mambo mengine ya ndani mimi siwezi kutaka wale in-laws wangu wajue. So nitanyamaza. Alafu kuna mengine general naweza nikasema. Sasa vitu kama sijui yaingia kuchelewa, nikimuuliza yule ana hataki kuulizwa, mambo madogo madogo kama haya.
So mambo madogo madogo kama haya.
Lakini ikiwa ni issue very sensitive kama amechepuka, issue kama sijui pengine ananipiga, ile pia siwezi kuwaambia wale.
Kwanza una watatua wewe mwenyewe pale ndani.
Ye, natatua pale ndani ama tunapeleka kwetu
Ama peleka polisi kwanza.
ama polisi. Lakini wale kwa sababu familia iko sensitive vile, wale bado mtoto wao.
Kweli.
So wewe utaona umeenda kumwanika, alafu mwisho kifanya nini? Kikurambe.
Kikurambe mwanangu.
Kikurambe. Kwa hiyo kuna mambo
Huko na rahisi by the way. Ukiangalia wale ndugu zake wako wameshikana pamoja, hawezi kuanza kusema ati oh wewe ulifanya vibaya mbele yako, hawezi. Wataenda watamkana huko Haya.
Alafu waje wakugeuke.
Ama mwambie wewe tafuta bibi mwingi.
Mwingine. Ambapo yule ana kisirani, yule achana naye, tafuta mwingine. Ushatafutiwa mwingine, tafuta mwingine wa kutoka kule Lamu. Hao wa kutoka huko Kwale hawafai. Ah, basi.
Hawafai. We, haya.
Ushaachwa.
Swali next. Should you be a slave at your in-laws house when you visit? Yani ukienda pale umeshikashika masufuria, unapika ugali wa watu 20, unapika pika mahamri, machapati, unasugua sugua kila mahali, unatoa toa mavumbi, yani unaonekana mimi naweza kufanya ka? Mimi sivifanyi. Personally hiyo sifanyi. Kabla nije mlikuwa mwala, mlikuwa mwalala, mlikuwa mwapumua mavumbi yenu mkichemua, ati mimi ndo nije niwasaidie. No, mimi hiyo sifanyi. Personally.
Personally pia mimi sifanyi hivyo vitu.
Hufanyi? Wewe mtu wa kukanda chapati za mifuko mitano.
Sifanyi. Nitakanda lakini kule kwa in-laws sifanyi hivyo vitu.
So hufanyi.
Wajua kukanda unga na nini na nini, hivyo ni vitu tofauti. Lakini ukimwonyesha mtu kwamba uko tayari kutumika, utatumika kama karatasi wewe, kama dasta.
Ni kweli. Ni kweli.
Mimi nakwambia, maanake watu, people are shameless when it comes to boundaries. Hawajui hivyo vitu. Kwa hiyo ukijitolea ati sijui mimi hapa ndo nimeamka nakanda hamri, naamka napika sijui mbazi za nazi, niko kule nijifua nimpika matobosha, nikitoka pale kwa tobosha nikwenda ekelea chai cha mkandaa, chai cha iliki, sijui nini, yani mimi ndo najitolea.
Ati kwanza watu wa kurauka. Ati.
Utaachiwa kazi zote wewe. By the time unatoka kama umeenda wiki ama wiki siku 2 3, umechoka, hakuna anayetaka kukusaidia. Kwa hiyo kimbelembele hicho wachana nacho.
Kweli kabisa.
Just leave.
Mimi sifanyi. Kama si wao wafaa kuwa na wafanyikazi ama muendelee na shughuli zenu, mimi mgeni bwana.
Endeleeni, kama mimi singekuwa hamngekula.
Ati mambo ya zamani hao, ati oh, kwa sababu wewe ulioa wewe ni mke wetu, utafanya kutuonyesha wewe ni mke.
Simo.
Ndugu, Time ya kusakata dimba hakuna wa kunisaidia mwanangu. Mbona hamji? We. Is it your responsibility to care for your sick in-laws? Maswali yamebaki matatu.
Okay, sawa, tuko sawa.
Ehe.
Aya, sick in-laws. Tuseme kama maybe Mavi amekuwa mgonjwa, hapana, tafuteni nasi.
Kwani mimi na degree, mimi daktari mwanangu?
Tafuteni tu nasi.
Mimi si daktari.
Andikeni mtu ashughulike pale, ashughulikie mama.
Ati naona ndafuta mavi kibadilisha madaipa, si kwa ubaya. Mimi nitakuswalia niseme oh, Mwenyezi Mungu mpe shufaa, mavya, bavya, whoever.
Ni ngumu.
Mambo ya kupanguza mavi na sijui kupika, umchemshie, sijui ufanye nini. Tafadhali wewe mwanaume andika nurse ama caretaker pale, kama huna ndugu ama ndugu wako mbali, waangalie mtu wako. Lakini mimi nenda ukafute mavi kule kwetu, sina shida hiyo, fanya.
Na mimi pia sitaki afute kwetu. Yani sote tu tuandika mtu alafu bado we give supportive care.
Hutaki? Yani ile financial contribution hata
Not financially pia mimi mwenyewe naweza nikawa pale na supervise.
supervising.
Nasema mama amekula, mama hafai kula hii ama baba hafai kula hii, mpe hii, hivyo. I can do that.
Hapo ndo mwisho wake.
Yes, I can do that.
Haya. Should shopping be individual or a joint responsibility when visiting in-laws? Should we share the shopping with those who haven't contributed?
Oh, nimeelewa hii statement.
Umeelewa? Hii kwanza ilikuwa swali lako hili.
Hii statement nimeielewa.
Umeelewa?
Kwa maana kwamba tunaenda kwa wakwe na ni Christmas ama sijui ni kuna sherehe. Tunashikana wewe, mimi, nini. Nikifika pale mimi nimepiga shopping yangu tu fresh. Najua hii shopping ni yangu na John. Sasa pale kwa ile nyumba kuna wale ambao hawajatoa hata sumni lakini they expect to eat. So kwenye ile chakula ambayo mimi nimenunulia familia yangu na watoto wangu, tunafaa kufanya communal sharing ama ni kila mtu abaki na
Kila mtu alete chake.
Kila mtu alete chake.
Ama muchange vinunuliwe.
Vinunuliwe vyote.
Kila mtu atumie kama mchango ni wa kila mtu.
Bas.
Hata mimi hiyo ya sasa nitanunua maziwa boksi ngapi? Mikate nitainunua mingapi? Hata hatujui, wajua sasa kila mtu akicontribute pia ile matumizi yatakuwa, people will be very responsible.
Responsible, natumia vizuri, maka usema, msimalize hii bado.
Watatumia vizuri, hakuna wastage pale, israfu hakuna. Lakini ile nimeleta mimi peke yangu. Haya, watu wanakula wanamaliza wakuangalia wewe.
Wanza, ama wewe mwamba ambao umetoa, waanza sasa visuto.
Ongeza. Haya.
Basi Si mwala tu hapo, mwogelea tu, na hata kutoa hamtoi, hata hamjui hizo pesa zatolewa wapi.
Hata hivyo kuna yule atavolunteer yeye mwenyewe aseme mimi nimejitolea kununua, alafu iwe kusuta watu sasa.
Sasa kuavoid hivyo vitu jamaa. Yani naona tushikane, mimi wewe tushikane, kila mmoja anapewa budget. Tunasema kama tunanunua vitu vya 30,000, kwa hivyo tuchangishe kama tuko watu 10, hii 30 kila mtu atoe tatu tatu tatu, na tunanunua hii ingredients dry, tunanunua mboga, tunanunua nyama, basi imeisha hivyo.
Kweli. Naye.
Vikiisha hapo mbele sasa mtajipanga. Kama mtu anasema mimi nilitoa lakini nkwisha, basi tueni tena tununue tena. Lakini mtu mmoja dangerous.
Ama hata mtu mmoja akiamua kujitolea, hiyo ishajulikana ameamua.
Nasema nasimamia.
Ushasikia eh? Kikiisha mwenda kwake. Ushasikia? Sawa, hiyo mtu akitaka kujitolea mtu ajitolee. Lakini ati oh, mimi joint joint.
But me, I'd not advocate joint.
Would you want in-laws to come visit you after childbirth or keep off? Yani baada ya kuzaa. That period. Maternity leave ile uko nayo. Umuone mamake bwana ndo huyo amekuja
Kusaidia mtoto. Inategemea kama tuko na uhusiano mzuri na mavya aje. Lakini kama anajua atafika pale alafu tuanze kukorofana, please don't come.
Aje. Akwambie oh, wewe ufanya vitu vibaya, ufai, wewe ni mama mbaya, wewe ufanye sijui nini nini. Kwanza especially kama ni your first time kuzaa.
Kuzaa.
Ile ni very sensitive kwa sababu pia wewe wataka ile chance ya kujifunza mambo mapya. Alafu mtu amekuja na experience yake, alizaa watoto 20, yakwambia oh, haifai kufanya hivyo. Kwanza mambo yamebadilika bwana. Mpatie mtu chance ya kuenjoy ile motherhood. Ushasikia?
So wewe toa advice yako.
Nataka mamangu, mimi afadhali mamangu aje, lakini mamake
Mamake mwanamume.
Especially kama hatuna uhusiano mzuri itakuwa very uncomfortable.
Tutakorofana, tutakorofana bure. So pia mimi hapo nakubali kwamba if the mother is to come, kama tunahusiana vizuri sawa. Kama unajua kutakuwa na kuvurutana, wewe njoo a specific period alafu uondoke uende zako. Watu siku hizi wanafanya parenting na TikTok.
Nakwambia. Oh, gentle parenting, sijui oh, sijui nini parent, all types of parenting.
Ukapo nasema niliona TikTok. Nasema usimtingishe hivi. Mavia ashasema asitingishwe nini? Kwani huu mume wako si tulimtingisha sisi?
Kwanza na mtingisha na unafanya masaji, wamevuruta huku misuli kila mahali, wamemshika shika.
Mavia kwenda koroga uji. Mavia kwenda koroga papai. Wewe wasema exclusive.
Hali. Oh, breastfeeding.
Mavia aelewi hivyo vitu. Asema exclusive nini?
Waambia huyu mtoto ankonda sana.
Huu mume wako huyu twamkorogea sima na omena huyu ala huyu.
Acha.
Akiwa mwaka mia, akiwa wiki 2. Msiniambie unampata sasa kama vitu kama hivyo, afadhali tu asije.
No, simamuua.
Yeah.
Haya, swali la mwisho. Is it wise for you to gossip with your brother-in-law's wives about family issues? Wajua, you are not all related. Wewe bwanako na ndugu zake wana mabibi, wale mabibi.
What?
Kambe umpitia hivi.
Listen, no.
Ehe.
Listen to me, Faiza. How many times have I called your name?
One time.
One time. Thank you. That one time is enough. Don't you dare.
Kwa nini?
Don't, because sisi tumesengenya. Atachukua ile masengenyo yale apeleke wapi? Pale kwa Kenana.
Ehe.
Kenana naye, Kenana atachukua apeleke nani? Kwa mume wake.
Ehe.
Kwa hiyo inaingia sako livo. Tunasengenya, tunasengenya. Mwisho kama mwisho vile vitu vinakuja, inasemekana source nani? Faiza ndo alisema. Faiza alafu wanawake wale wanashikana, they gang up against you. Kwa hiyo hivyo vitu inaonekana wewe ndio unataka kuleta fitina wapi? Kwa boma.
No, itakuwa issue.
Usithubutu.
Sijaribu.
Hata kama la kuwasha vipi, dadangu utafuta, nipigie mimi hiyo simu nitapokea dada.
Afadhali rafiki wa nje.
Pigia rafiki, lakini pale nyinyi tuongeeni vitu general. Anarudingi usiku, kuchelewa. Guy. Wewe hata usiongee, usichangie, maanake hivyo vitu nimeviona vikiramba watu wengi sana kwenye kisogo.
Usichangie. Kweli, kweli. Watu wanasutana, inakuwa issue.
So it's not wise. It's not wise.
Watu wanakosana, ndoa zinavunjika. Usifanye. Haya ni hayo tu kwa sasa. Kama una maoni yoyote kuhusu kama wewe umeolewa, yani mambo huwa yanaendelea vipi paliko mahusiano na wakwe zako, hebu tuambie. Unambusu mother in law, father in law ama unavaa vibikini mbele yake? Tuambie kwenye comment section.
Pale chini.
Alafu make sure umetufuatilia kote. Tunapatikana kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye TikTok. Tunapatikana AfriPods, Spotify, here, there, everywhere. Ni Swahili Dishes Podcast. So make sure umelike na umeshare content na tutakuona tena next time. Kwa sasa tunasema vibe kama lote.